Akajiona haiwezekani, toka sasa. Akaona bwana kivuli kinatoka kinamfuata, hizo mbio zake. Angalia tokea Kilakala mpaka Kiwalani Markazi, mtu ahema, she jini ananitimua mbio. Nikamwambia hao wana tabu. Mi wakati naanza ruqya walinitingisha na kuwa na kitabu cha ruqya, kila nikikitafuta hakionekani. Basi kila siku nanunua vitabu vya ruqya.
Subhanallah.
Kila siku. Alafu usiku mapaka wanalia, afu nikitoka wananiangalia mpaka naona hii shughuli hii. Hii shughuli kweli kweli. Lakini pia mtu ambaye ana majini mara nyingine akisoma ruqya anaviunguza vile vitu, ile jini linaweza likakimbia. Katika vijana niliokuwa nao kuna mmoja alikuwa na hawa walimu. Nikamwambia wewe hata sikutibii, somea ruqya. Basi akawa anasomea bismillahirrahmanirrahim. Basi akaanza kulia, analia. Nikamwambia shehe walia nini? Naona uchungu mkubwa. Nikamwambia wewe ushaiva wewe. Lakini wallahi alhamdulillah akapona. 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 Majini wana dhambi. Alikuwa kila mbaazi tu anapandisha. Sasa ale nini huyu? Yaani ya kila mbaazi kisha pandisha. Angalia uonevu wa majini huu. Sasa zifuatazo ni dalili. Ya mwanzo kabisa, kuumwa kichwa upande mmoja, kemeno. Kama ni ukewenza, ikiwa zamu yake yule jini anakuja kukaa katika jino hiyo, na kushtuka bila sababu na kuwa na wasiwasi mkubwa. Dalili ya nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Dalili ya tano, kizunguzungu. Dalili ya sita, si matusi. Dalili ya saba, kina mama kupata sana sana maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Nimeshakutana na wao kina mama, utafikiri abakwa jinsi anasikia maumivu, na baba haelewi. Na baba haelewi, na wengi washaachwa kwa sababu hiyo habari hiyo ndo iko hivi. Dalili namba 8, kutembea vitu mwilini. Mtu kila saa, kama na wadudu hivi, bana vitu vinanitambaa. Hili linawasumbua sana watu wengi, au kuhisi vitu vinazunguka hapa katikati ya kichwa. Hizo zote ni dalili za shetani. Dalili namba 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana. Utamkuta mtu kutingishika, shetani majira shetani iko hivi, akitembea unakuta umekaa kama hapo, unaona tu panacheza. Basi yule ambaye ashajua utasikia a'udhu billahi minash shaitani rajim, unakuta vinakimbilia huko. Yaani vinasumbua kiasi fulani, nyama zinacheza. Au unamkuta mke analia tu peke yake, na akilia anaona anapata nafuu. Hiyo ni dalili ya namba 9 hiyo. Dalili namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Dalili 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Hii inatokea sana watu wengi. Kimuuliza mtu kwa nini uliachwa, sijui shekhe. Kwa nini umemwacha yule mwanamke, hata sijui tena alikuwa mtiifu. Kumbe maskini una kiumbe kinatembea na wewe. Sawa eh? Lakini 12, maneno machafu kwa mwenza ndani ya ndoa na punde tu majuto. 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kila kitu tumboni bila ya ujauzito. 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. 18, 18, 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, tena mtu husikia raha. Ukifanya tendo la ndoa mara 10 usingizini, unapoteza appetite ya live na wenzio. Kwa hiyo pia miongoni mwa upungufu wa nguvu za kiume kumilikiwa na jini mahaba. Kwa hiyo ni muhimu watu kufanya ibada kwa kasi ili mdudu asishie, asikushike katika mwili wako. Dalili 19, jamani, kuvurikiwa mipango ya kuolewa ama kuoa mara kwa mara. Yaani mtu kashachumbia wachumba 50, kila siku anachagua tu. Mwanamke kila siku anachumbiwa, Kila anayekuja anamtoa ila huyu kaka ana mashavu manene sijui nini, kumbe maskini ni mashetani mahaba haya. 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa wapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza ile hamu hutoweka na kwa mume huishiwa nguvu. Wa baba wale ambao yani mke wake kama hajatoa nguo turubai ilivyosimama anahisi atabaka, lakini akiona tu zile habari hawezi tena. Hii inakera hii. Mtu mmoja anakutana naye analia, ambia shehe inaniuma, nalala na mwanamke mrembo na mwangalia hivi hivi. Inatia huruma sana. Unaona mtihani mdogo huo? Na mke alivyokuwa jeuri sasa, we si mjanja, haya nikuone sasa, haya fanya sasa tuone. Ingekuwa enzi zangu sijui nina nini, nimerogwa na nani? Hujarogwa, kulala uchi kumekusababisha majini mahaba wamekupata. Kumesababisha majini mahaba wamekupata. Lakini namba 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ndio hiyo. 21, kujihisi unaingiliwa si ndotoni, majini wazinzi. 22, kutopenda ibada na kupenda maasi. 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo unakuwa na hofu sana juu ya hilo. 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo vingine havikuletei usingizi. Yaani Ijumaa ya leo, Sheikh Saidi alikuwa asema Ijumaa ya leo Sheikh Uthmani tamu. Sasa kama umelala ujue unao mzigo. Alafu alivyokuwa mwanaharamu shetani, yani ikianza innal hamdalillah, sio Sheikh ana mapozi una. Alafu hutuba ikikaribia kutaka kukimiwa ushaamka. Yani ndio ilivyo. Ndio ilivyo hivyo. Basi ujue unao wazee hawa. Ujue unao wazee. Mtu mmoja ananiuliza, Sheikh, ina mashehe hawana. Chuma cha mkuranga kaingia naye hana hata hii. Wote tuliokuwepo hapa hatuna hata hii. Ila makiri. Haya. Lakini pia kukosa usingizi Lakini tamaa kupita kiasi. Nyingine anasema kupenda vitu vya kipuuzi. Sheikh Saidi hapa nakujibu jambo moja japo hili si la kipuuzi. Hapa Sheikh anasema kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, music, magazeti. Sheikh, sijai kuwa na timu mpaka leo. Na hata ukiniambia sijui mayeye, sijui mayaya, sijui nani. Yani sielewi. Kwa chenga natisha. Natisha kweli kweli, lakini sina mapenzi na mpira kabisa.
Mashallah.
Sina mapenzi na mpira. Na mimi nashangaa mashekhe walivyoathirika na mpira. Nashangaa kweli kweli. Siku hiyo nikawa na shekhe wangu mpenzi ananiambia, bwana mwambie shekhe wasome hutuba. Napita pahala ba watu wameingia, yeye shekhe hajaingia. Kasimama pale naona ule mdomo ka sasa ile mpira aya. Nikasema si ndio shekhe alinionya, mwanachuoni mkubwa mashallah. Nikaenda nikamgusa mgongoni. Shekhe pale, mashekhe wajanja, inna li majahili shekhe, watu wanaangalia majahili. Moyoni inaniambia jahili wa mwanzo wewe, ndio hujaona pa kusimama mpaka ba. Shekhe mmoja alikuwa anasalisha, Bismillah, Allahu akbar, akaruku Allahu akbar, ile sami Allahu liman hamida, akasikia mpira hatari kweli kweli. Mimi bwana sijui wala siuchukii wala sitoi fatwa yoyote, lakini inaweza pale unapokosa sala. Nisiingie sehemu sana hiyo, pengine kuna kameramani mmoja apenda mpira ataidelete hii sehemu isisikike bure. Si ndio hivyo bwana? Dalili namba 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa keo. Sasa inabidi kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, jinamizi. Na hili jinamizi linatesa kweli kweli. Mtu mmoja siku moja akapiga ngumi ukutani usingizini. Kala, wewe unanielewa nielewe? Ninavyokufanyia maksudi, unakimbizwa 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 afu huwezi kukimbia.
Saa nyingine linakuachia macho, unaona kabisa sijalala au nimekufa huyu. Lakini kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali huna uchamungu wa hivyo. Kuota watu watishao, kuota sana nyumba za ibada hali wewe si mtu wa ibada, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mzimu, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine samani, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Haya ni maradhi na wengi wanayani. Na mwisho kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Ukiwa na hizi dalili ujue wewe una jini. Dalili ya mwisho, ziba jicho moja, pili, nasoma ayati Kursi. Usipopepesa, niangalie machoni mwangu we mzima. Ukipepesa una majini. Aya, anza, niangalie machoni. Allahu la ilaha illa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Tuhamishe jicho jingine. Ziba. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Mashallah, kama umepepesa jicho la kulia una majini wa Kiislamu. Kama umepepesa jicho la kushoto una majini wa kikafiri. Kama ni macho yote una majini wa Kiislamu na kikafiri na sihiri ndani ya mwili imekujaa tele. Kwa hiyo unatakiwa ufanyiwe tiba. Nenda zawia yoyote ile ambayo wanafanya ruqya iliyokuwa sahihi. Ukiwa umekata makucha marefu, umeondoa nywele kwapa, uko twahara, umeondosha mairizi yoyote, ukachukua udhu uelekee kibla, usome ruqya, inshallah utapona. Hukuipata zawia hiyo, na sisi pia tunafanya visomo hivi, na hapa ndo hitimisho letu. Tunatoa dawa pamoja na kufanya ruqya. Kwetu sisi taratibu ipo kama ifuatavyo. Ukija hapa ukiwa una hizi athari za mashetani, tutachukua sehemu ya mwanzo maelezo yako ili tujue tukuhukumie vipi, na Mungu katupa kipawa cha kujua kwamba wewe una aini au una hasadi au ni uchawi tu au ni majini, kwa sababu kuna ruqya maalum kwa sababu ya hasadi tu, na kuna ruqya maalum kwa ajili ya ishu ya uchawi tu, na kuna ruqya maalum kwa ajili ya majini tu, lakini kuna ruqya special kwa ajili ya majini mahaba. Elimu hii ni pana sana hii. So ukishakuja hapa uiona kama nilivyosema majini wengi na kila jini ana mambo yake, tutakuwa tunajua wewe majini yako ni majini ya sampuli gani. Tukishajua hilo sasa tutakufanyia matibabu, lakini matibabu umekuja unapandisha, umekuja na hali mbaya, umekuja tafrani, utaondoka tena. Tunatumia dakika 45 tu, hakuna zaidi ya hapo. Na ukija heshima yako itabakia. Si ajabu wachungaji pia wanakuja bwana na masista tena waje kwa wingi, kwa sababu dini yetu haina uchoyo. Wasiokuwa wa dini hii pia tunamsaidia, hakuna shida. Kwa hiyo ukiwa ni kiongozi wa serikali heshima yako iko hapa. Hakuna ile kwamba watu watakusanywa sehemu moja wasomewe waanze kupiga na ngumi, maanake si mchezo hiyo, habari hakuna. Ukija hakuna atakayejua yalokuleta kuja kufuatilia mambo ya vibari kwa shekhe hapa na nini pengine, kumbe umekuja na yako, na heshima yako itabakia hapa hapa. Itakuwa siri hii kati ya sisi na wewe, na usipate tabu. Nikija huyo shekhe mwenyewe nitamuona, lazima tukutane mimi na wewe. Hatujakutana mimi na wewe, japo siku ya pili utakutana na mimi. Na mimi huwa napenda kuheshimu ujaji wako, lazima nimwekee mkono. Ni jana tumewasafisha wageni wangu kutoka Belgium. Mmoja ananiuliza shekhe, kwa nini ananiuliza swali hili? Maka ya mambo Mungu akupe. Mama mmoja nzuri, mashallah, vijana mahodari, lakini ukinishika wewe tu napandisha, ambia hizi ni kabuli sasa hizi. Natokea huko huko anasema shekhe, nikija utanisomea? Nikamwambia kabla hujauliza, umepanda ndege kote huko nisikusomee mimi, nitakuwa ninawenda azimu. Mimi ndo wake. Hata hao vijana ni kuwapa basi tu, lakini natamani kila mmoja nimsheke mimi. Basi sema mambo yanaenda kwa kusaidiana, hata nyumba haijengwagi na nguzo moja. Kwa hiyo mtu atakayekuja atatibiwa peke yake kama alivyo. Hakuna tiba ya majumuisho hapa. Tunachunga sana heshima za watu.
Tunachunga sana maadili, kwa hiyo utatibiwa peke yako, hakuna mjadala. Kitu cha pili utasomewa, alafu ni siku mbili tiba yako tu. Kwa hiyo hata ni mtu anayekwenda kazi, kwanza mtu ukija ujue siku zote sisi hatuna likizo, hakuna Jumapili wala Ijumaa, kila siku tupo online sisi, hakuna mjadala. Lakini pia muda wetu ni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 jioni. Lakini pia sambamba na hivyo, usifikirie siku nzima ndio utawekwa hapa. Fupi kazini hapa kwetu lisaa humalizi dakika 45, haya nenda kazini kote kote upate. Hakuna maneno kwamba nije lini nihudhurie mpaka nitakapopona. Sisi vile tunavyoitekeleza inshallah, tumeshakuwa na uzoefu, tunajua ndani ya dakika 45 we mzima. Kesho sisi ni tahkiki tu kuhakikisha na kutoa kinga za kitabia na za kimaumbile. Tiba za kitabia ni uelekezo wa adhkari, wikayati sharia, lakini za kimaumbile ndo haya madawa utapewa. Hapa tuna dawa karibia 9 hizi za mashetani, pia dawa tunatoa, na hizi dawa ni dawa salama kwa mtu ambaye ni mjamzito, kwa mtu ambaye ana matatizo ya tumbo, ana figo, ana nini. Ni dawa baridi, sio dawa moto hizi. Kwa hiyo pia vile vile utapata na dawa inshallah kheri. Kisha baada ya hapo utaendelea kuzitumia dawa. Baada ya siku 7 utatueleza hali yako imekuwa 100 kwa 100, hamna haja ya kurudi. Na ikitokea kurudi, ile ile sadaka yako ya mwanzo inafanya kazi. Hakuna kulipa mara mbili mbili hapa. Hiyo habari hakuna hiyo. Hii habari ya kulipa mara mbili mbili hakuna. Na hakuna rukia ya milioni, ya 500,000, 600,000, laki, hakuna rukia za namna hiyo hapa. Ni mambo simple. Na tuseme wazi, tuseme wazi. Tukikujua umeishiwa kweli huna, pia hatukuachi, tutakusaidia. Tutakusaidia kwa sababu sisi tukikusaidia, jambo la mwanzo kidunia, ukienda kusema pahala utatuletea wateja wengine. Lakini usiende kusema pahala, Mungu atatulipa kwa sababu tumesimama katika khidma yako. Na si tunahesabia hii ni sehemu ya jihad. Kupambana na vitu ambavyo vinasababisha watu kuingia kwenye ushirikina ni sehemu ya jihad kubwa sana. Mhujumu kumshambulia jini ni jihadi nzito kuliko jihadi ile ya upanga. Si mtu unamuona bwana unamkimbia, lakini unapambana na adui ambaye si saizi yako, ana nguvu kuliko wewe. Ya rate si Allah kumdhalilisha, shambulia. Na si tushawaona watu juzi juzi tu, kuna mhadhiri mmoja nimeambiwa nimchangie. Huyu mhadhiri kapanda kwenye kinara Tanga huko, sharifu fulani hivi, pale pale sihiri ikamkunguta, kutua chini, umauti umeondoka pale pale. Hakuchukua time. Hakuchukua time. Fanya juhudi kubwa. Na nitoe mashaka la mwisho hapa bwana, hakuna kumshirikisha Allah. Manake ni mitego, baadhi ya nidaa kabisa, lakini ukiingia, na hatubomoi kwamba ili hizo sehemu zingine zisifanikiwe, lakini mtu akiingia anakuta ushirikina kamili. Kwa rukia unaagizwa uende na kuku. Kuku wa nini wewe? Rukia gani hiyo ya kutaka kuku hiyo? Kwenye rukia ambio shekhe ya kuogesha, anakuogeshaje shekhe wewe? Wewe unaenda kwa shekhe vitu kama hivi, anajuaje vitu kama hivi? Unajua ukiifuata rukia vile inavyotakiwa hasa, basi ilikuwa hata yule mke wa mtu usimshike kichwa, amshike yaogopa kumkosea Allah. Yaani hapa sisi hatukatazi tu vijana wetu hawaruhusiwi hata kuongea na mabinti. Yaani hata kama binti ana nenda kamuulize shekhe, nenda ofisini. Hapa haruhusiwi mtu kuchukua namba ya mtu alioingia hapa. Unajisikiaje? Uko sawa? Haya, nenda kule. Alafu nilikuwa nenda kaulize maswali yako. Kwa sababu sisi hatukatazi tu ile mukabala, bali tuna tarfata aini, pepeso la jicho, ile sariqun nadhara, ile kuangalia kwa wizi. Yaani hapa tuna tabia yetu ya vifaini vidogo vidogo. Mtu faini yake kaangalia mwanamke.
Yaani wewe Sheikh Omar chunguza sana, utakuta hapa akipita mwanamke, angalia hizi vijana zetu, utaona watu wote wamehifadhi macho chini hivi. Na yuko ni dai madhubuti. Ni dai madhubuti tena alimul ilama. Hapa aliacha shughuli kwetu, aliacha kazi kwetu hapa, kwa sababu amiri wa kuhifadhi macho alikuwa mkali zaidi, kwa hiyo akaondoka, alisusa kwa sababu alikuwa mtu mzima. Mpaka kati ya neno niliingia kwa huruma, kwa hidaya, ni muombe dua. Ambia wewe unaangalia mwanamke, unamwambia unamwangalia kwa fikra. Kuna kuangalia kwa fikra hapa. Ambia nione Mungu alivyoumba nipate. Akasusa, akaacha, kaona pale bwana sheria nkali. Sasa sisi si kwamba ile, kwa sababu binafsi mimi hapa, binafsi mimi nikiongozana na mke wangu tu hivi, huna maana wewe. Nampenda sana yule Maalim Dimoso, so huwa akiingiaga hapa hivi. Yaani mmoja kati ya wake zangu wallahi akaniambia, ni mcha Mungu sana, yani anahifadhi macho. Shemeji kwema hapa. Angalia tabia nzuri hizi. Hizi ndo tabia. Yaani kuna shekhe nampenda huyo, kaenda kwa rafiki yake tajiri ana mkewe wa Kiarabu. Sasa akamwambia yule mkewe, anamwambia angalia watu wa fikra bwana. Anamwambia mkewe, shekhe mkubwa kaja. Shekhe mkubwa kaja. Toka kidogo tukamsalimie shehe. Toka toka. Akavaa kiushungi chake na hivi. Shehe kakaa sebleni, ambia, shekhe, shemeji yako, ambia, mwambie ajivae, ajifiche uso kwanza. Angalia maneno haya. Yaani pale pale katuanisha, mwambie ajistiri, ajistiri shekhe, hiyo mali yako sio yetu. Yule bwana akasema sijai kuona shehe isipokuwa wewe tu. Sijai kuona shekhe isipokuwa wewe tu. Lakini mwamba mwingine akiona, vipi umeona kabinti kameolewa kale, mambo hayaendi namna kama hiyo. Sasa kupitia mazingira hayo, sisi sio kuogopa tu fitna hiyo, isipokuwa tunaogopa Mwenyezi Mungu akitunyima msaada tunaweza tukapigwa nayo majini. Si viumbe tu, fikiri Mwenyezi Mungu akiamua kuvisalitisha hata kwa Sheikh Othman atafanya nini? Mimi namweza jini mimi? Siwezi. Zaidi ya hapo ni kukaa katika sharti. Kwa hiyo ni tiba ya ruqya iliyokuwa safi kabisa, haina wasiwasi. Binafsi sisi inatufaa na nyinyi itakufaeni. Yaani mbali ya kwamba inshallah kuna masurufu, kuna maisha ndani yake, lakini ndani yake pia vile vile kuna kutekeleza tekelezo la dini. Najua mimi ni chachu ya baadhi ya watu wengi ambao wametoka katika tiba za kishirikina. Mimi nishatibia watu ambao wamewaasi waganga wanaowakufurisha na wameziniwa huko wamerudi, lakini pia ni chachu ya watu ambao ni Waislamu wameenda makanisani wamekufuru wazi wazi kwa sababu haifai hata kidogo, wamekuja hapa na tumewafanyia dua. Lakini kupitia visomo hivi tunao watu wengi.